Nilichojifunza kingine kizuri nje ya neno, nje ya somo letu, hakuna namna mtu atatoa sadaka Mungu akae kimya. Yaani kati ya siri ambazo hazina agano, hazina agano jipya, hazina agano la kale, ni utoaji. Hakuna namna mtu atatoa sadaka Mungu akae kimya. Yaani nakuhakikishia, Mungu na sadaka ni marafiki. Viumbe vya rohoni vinakula sadaka. Inaweza ikawa ni sadaka ya maombi. Sasa wengi wakisikia sadaka wanawaza hela tu, hapa mchungaji anaplan namna ya kuingia kwenye mfuko wetu. Huo muda ninao. Mimi ninapanga namna ya kuingia kwenye mfuko wa Mungu. Wa kwako haunitoshi. Kati ya vyakula vya Mungu ambavyo havipingiki ni sadaka. Zamani walikuwa wanampa mbuzi, wanampa nini, wanampa nini. Kwenye Zaburi ya 51 akasema, je, wewe wapendezwa na nyama ya mafahari, damu za kondoo na nini? Anasema hapana. Baadaye Daudi akaja akainvent, akagundua Mungu ana udhaifu kwenye kitu kimoja. Akasema wewe Mungu unapendezwa na moyo, moyo uliopondeka, na roho iliyopondeka uwezi ukaipuuza. Yaani hata kama mtu hana kitu ila moyo wake uko serious, huyu lazima uje. Sasa hata Habili, mbali ya kwamba alikuwa anatoa vitu, lakini Mungu aliangalia moyo kabla ya kuangalia vitu wanavyotoa. Ndio maana alikuwa anamkubali mtu alafu ndo anahamia kwenye sadaka. Maandiko yanasema akamtakabari Habili alafu na sadaka. Mungu akukimbilia sadaka kwanza, alafu akasema kutokea kwenye sadaka na wewe nimekukwe. Ilikuwa ni mtu kwanza alafu sadaka. Siku hizi watu wamekuwa wachuuzi. Mtu anasema natoa mshahara mzima lazima Mungu aje. Kwa hiyo anajarifikia anaweza akamuonga Mungu. Mungu anaongwa na wewe kwanza, alafu vitu vyako baadaye. Ndio utaratibu wa Mungu. Mtu kwanza, alafu alichokuja nacho baadaye. Ndio utaratibu wa Mungu. Ukitaka kuwa mtoaji mwenye matokeo lazima uanze kujitoa wewe. Wakorinto wa pili sura ya 8 inazungumzia watu wa Makedonia. Kwanza walijitoa wao. Wakorinto wa pili sura ya 8. Biblia inasema watu wa Makedonia walikuwa na neema ya ajabu. Anzia mstari wa kwanza tu.
Mstari wa kwanza sema, tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Subiri kwanza. Walikuwa maskini nani, lakini wanaweza kumtolea Mungu kwa namna mpaka wakaandikwa kwenye Biblia. Sasa wanatueleza utoaji wao ulimgusaje Mungu. Sikia siri.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza
Subiri kwanza ni kwanza. Sikiliza hiyo kwanza. Sikiliza hiyo kwanza. Sikiliza hiyo kwanza. Kwanza
walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia.
cha kwanza, unataka uwe mtoaji mwenye matokeo, jitoe wewe kwanza. Alafu mshahara wako baadaye, alafu hela yako baadaye, alafu gari lako baadaye, alafu nguvu zako baadaye. Cha kwanza, hujajitoa wewe, chochote utakachokitoa ni usanii kwa Mungu. Unaweza kukuta Kaini sadaka yake haikuwa mbaya kwa sababu ni miogo. Kama ambavyo watu wanasema, unajua watu akaleta miogo, akaleta mchicha, akafikiri Mungu anadanganya na mchicha ambao hata waganga hawautaki. Viumbe vya roho vinakula nyama tu na damu. Ni uongo. Ilikuwa ni hali ya moyo wa Kaini ndio iliyomzuia Mungu kumkubali, kwa sababu Mungu alikuwa anakupiga kwanza wewe picha ya moyo, CT scan, X-ray, nini mnaita nyingine, ultrasound. Alafu anaridhika sasa, huyu naye sasa acha. Hata kama sadaka ni nzuri kweli nilihitaji, lakini kwa huu moyo. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anamtakabari kwanza mtu, alafu sadaka yake. Umepata siri? Sasa msije kafikiri Mungu abadiliki, zinabadilika agano, agano jipya linakuwa la kale, la kale jipya, mtajua wenyewe. Ila Mungu abadiliki, Mungu azeeki, achoki, Mungu hana update system kwamba unaweza kumupdate Mungu, hawezi. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo unataka kumfurahisha Mungu, hauanzi na hela, hauanzi na vitu, unaanza na wewe. Ukifanikiwa wewe, Ndipo Mungu ataweza kupokea cha kwako. Hawa jamaa walioko kwenye rekodi kwamba ni watoaji wa kutisha, wakati wanachotoa wala sio kikubwa. Kwa sababu Biblia inasema kwanza walikuwa ni maskini, wana dhiki, lakini wingi wa dhiki yao uliwaongezea kujitoa. Kwa sababu gani? Inasemekana kwanza walijitoa wao, alafu baadaye ndo vitu vikafuata. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikia? Kwa hiyo Mungu, sadaka ya kwanza anayoitaka Mungu ni wewe. Twende Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Siongelee sadaka, naongelea ushindi dhidi ya dhambi.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Subiri, mtanijengea nyumba ya namna gani? Maana yake ni utoaji wa mtu kujaribu kumfurahisha Mungu, kujaribu kumfanyia Mungu kitu. Yaani hawa ni watu walikuwa wanajaribu kufanya kitu ambacho warau Mungu akiona atafanyaje? Atafurahi. Wakasema tunamjengea nyumba kabisa. Mungu ukiwa unakuja duniani usizurure, pata sehemu ya kupumzikia. Concept ya ujenzi wa makanisa haikuwa watu wasipigwe na jua. Concept ya ujenzi wa makanisa haikuwa watu wasinyeshewe na mvua. Walikuwa wanamjengea Mungu. Alafu baada ya kugundua kwamba Mungu ameanza kuishi kwenye maeneo fulani na fulani, watu wakawa wanakuja. Alipokuja kwanza akagundua Mungu yupo na nimeongea naye, wa pili akaja, wa tatu akaja, likawa kusanyiko, watu wakaanza kukusanyika kwenye nyumba ya Mungu. Ndivyo ibada zilivyozaliwa. Hawa kwanza watu wakiwa nasali chini ya mti, alafu akasema hivi tumenyeshewa mvua, hivi tumekaa tu tujenge. Ilikuwa inaanza nyumba ya Mungu, alafu watu wanakuja kumwabudu Mungu. Ndio maana sio kila jengo ni kanisa. Linakuwa kanisa endapo kuna uwepo. Hakuna uwepo wa Mungu sio kanisa. Ni mkutano ni sakosi. Ni kikoba kinachotumia Biblia. Kwa hiyo watu walikuwa wanamjengea Mungu nyumba. Kwa hiyo kwenye Isaya 66 anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Kitu gani mtafanya kitanishangaza yani? Alafu akaelezea nini huwa anataka. Akasema lakini mtu huyu sio tena vitu hivi. Akusema vitu hivi ndivyo nitakavyoviangalia. Dhahabu, fedha, mali, utajiri, zaka, marimbuko. Alisema mtu huyu, mtu. Mungu anachokitaka cha kwanza ni mtu. Uhaba wa Mungu ni mtu. Uhaba wa Mungu sio hela. Uhaba wa Mungu sio zaka wala marimbuko. Mtagombania marimbuko hauleti zaka, we ni mwizi. Mungu anasema ni kweli ni mwizi kwa sababu hajanipata mimi. Akinipata mimi wizi unaisha. Huyu mnamuita mwizi wa marimbuko. Anadaiwa, amezimia kizaka. Amezimia kizaka kwa sababu amezimia kimungu kwanza kabla ya kuzimia kizaka. Hakuna mtu ambaye bado yuko hai kiroho ambaye anasukuma mambo ya Mungu.